إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. أحبتي في الله، kwanza kabisa na kuhusieni kumcha Allah bila kusahau nafsi yangu. Ndugu zanguni, nitatumia fursa hii katika khutba yetu ya leo kuzieleza baadhi ya aya za Qur'ani ambazo tutazisoma katika kitabu hiki, lakini huenda tukawa hatufahamu makusudio yake. Kwa hiyo yale zinayotukataza nayo tukawa tunaendelea kuyafanya huku tukiimba aya zile kila siku, na kwa vile ni mambo ya hatari, hatuna budi kuyadhihirisha ndugu zanguni, ili mtu akiangamie awe anaangamia hali ya kuwa anajua, asije akawa na hujja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Qur'ani tukufu Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Saf kwamba yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wanataka kuzima nuru ya Allah, wanataka kuizima nuru ya Allah biafwahihim, kwa midomo yao, kwa maana kwa maneno wanayoyasema ambao ni kinyume cha mafundisho na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu mutimmu nurihi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ataikamilisha nuru yake, yani dini yake, wala ukariha alkafirun, hata kama watakasirika hao wenye kupinga nuru hiyo, hata kama watakasirika, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataikamilisha hiyo nuru. Yuriduna haulai dhalimuna, wanataka hao madhalim ay yubtilu alhaqa, kuibatilisha haki alladhi bu'itha bihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, haki ambayo amepelekwa kwa haki hiyo Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu, lakini Allah mudhhiru alhaqa, ni mwenye kuidhihirisha haki, biitimami dinihi, kwa kuitimiza dini yake, walau kariha aljahiduna almukadhibuna, lau watachukia hao wenye kupinga na wenye kukadhibisha. Ndugu zanguni, kila mwenye kuja na sera ya aina yoyote ambayo ni kinyume cha sera ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huingia katika aya hii. Yoyote anaitwa jina hili. Kila mwenye kuja na sera na mafundisho na maneno ambayo ni yenye kupinga dini ya Allah, ni yako dhidi, yani ni kinyume cha maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtu anaitwa huyu ni mpinzani na ni muongo, Na tutaona kuna majina matatu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatumia katika aya tutakazozisoma baadaye. Lakini kila mwenye kuja na maneno ambayo ni kinyume, iwe ni maneno, iwe ni matendo au hukumu au maelekezo ambayo ni kinyume cha maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi anaingia katika aya hii. Kwa hiyo tahadharini, hasa watu ambao wameshikamana na dini halafu wanajihusisha na itikadi za mambo mengine na mambo ya mivyama mingine na itikadi nyingine, akajiona yeye bado ni Muislamu tu, kule ni maslahi, basi hataondokana na moja katika sifa tatu ambazo tutakuja kuzitaja hapa, na zote ni sifa mbaya ambazo zampeleka mtu motoni. Tutahadhari sana na jambo kama hilo. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyepeleka mtume wake kwa uongofu wa dini alhaqi, na dini ya haki, liudhhirahu ala dini kullihi, ili aidhihirishe juu ya dini zote, walau kariha almushrikuna, japokuwa washirikina watakasirika. Allahu huwa alladhi arsala rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye amempeleka mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Qur'ani, ndiyo ikamteremshia Qur'ani, wa dini alislam, na dini ya Uislamu, liyulihi, ili aiweke juu, ili aipandishe, ainyanyue, ala kulli aladyan, juu ya dini zote, juu ya dini zote, almukhalifatu lahu, ambazo zenye kukhalifu dini hiyo ya Allah, walau kariha almushrikuna dhalika, japokuwa watakasirika na kuchukia washirikina. Ndugu zanguni, hizi ni aya za Qur'ani. Washirikina ni wale wenye kutafuta kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala au kujishirikisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye haki ya kuleta hukumu na maelekezo kwa huyu kiumbe mwanadamu. Ndiye mwenye haki peke yake ya kumwekea njia gani yapite, kama ambavyo tunazungumza kila wakati. Ndiye mwenye haki ya kumwekea njia gani yaipite, kwa sababu yeye ndiye mwenye kujua kamuumba vipi, kamuumba katika namna gani, kwa matirio gani, anahitaji nini huyu mwanadamu kiumbe huyu. Twapigia mifano kila wakati kwamba kila mwenye kutengeneza aina yoyote ya chombo, iwe simu hizi, iwe hizi maiki twazitumia, magari, pikipiki, baiskeli, ukinunua unakuta kuna kitu anaita katalogi au formula ya namna utatumia chombo kile. Ukihalifu tu kinakuletea madhara. Hata simu zinalipuka wakati mwingine, hata simu wakati mwingine inakataa ukiitumia, kwa sababu umevunja kanuni ya aliyeitengeneza. Na hakuna yeyote katika watengenezaji atengeneze aache tu hivi kwamba mimi nimeshatengeneza gari hii basi, hakuweka kanuni za uendeshaji, inatumia petroli au diesel, na kama ni diesel inatumia namba ngapi? Hawakuacha, kila aliyetengeneza aliweka na kanuni. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiye mtengenezaji wa chombo hiki, mashine hii ambayo ni mwanadamu, ndiye mwenye haki ya kuweka kanuni gani mwanadamu huyu apitie, si mwingine yoyote. Kwa hiyo mwanadamu yoyote mwenye kuja na sheria ya kumpangia mwanadamu huyu namna gani yaishi, atumie kanuni gani, apite njia gani, huyu kajiweka katika nafasi ya Mungu, kajiweka katika nafasi ya Allah kwamba na yeye ana haki ya kukitawala na kukielekeza kiumbe hiki. Yule aliyekitengeneza hana haki, au ana haki lakini na mimi pia nina uwezo wa kumtengenezea huyu kiumbe njia ya kupita. Ndio unaona wanadamu wakaacha sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaelekea sheria za wanadamu ambazo wamezipanga wanadamu wenzao ambao walitakiwa wao na yeye waelekee sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakaghurika katika dunia hii, wakaamua kukaa chini na kufata sheria na taratibu ambazo wanadamu wenzao wanazipanga.
Ambao wao na wao watakuja simamishwa mbele ya Allah waulizwe juu ya hukumu za Allah. Tangu muda mrefu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu, kamuumba na kamletea kanuni za kufuata hapa duniani. Sasa yoyote awe ni mtungaji wa sheria hizo, awe ni mfuasi mwenye kuzisimamia, kuzitetea, yoyote wanajumuishwa katika kundi hili kwamba ima ni kafiri au ni dhalimu au ni fasiki. Tutakuja kueleza kwa nini awe kafiri, kwa nini awe fasiki, na fasiki nani, kwa nini awe dhalim. Tutakuja kueleza katika aya zifuatazo. Lakini tanbihi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye haki ya kuweka njia ambayo mwanadamu anafaa kuifuata. Kama tulivyopiga mfano kwamba kila mwenye kutengeneza anachokitengeneza ndiye mwenye haki ya kukiundia njia kipite njia gani. Kikifuata njia isiyokuwa hiyo hakifaulu hapa duniani wala huko akhera. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, waman yabta ghaira lislami dinan, yani atakayefuata sasa njia isiyokuwa hiyo ya Allah, ambaye ndiye mwenye haki ya kumtungia huyu mwanadamu njia kwamba apite hapa, yoyote atakayefuata njia isiyokuwa hiyo, fala yuqbala minhu, mtu huyo hatokubaliwa katika njia yake hiyo, wa huwa fil akhirati minal khasirin. Si hapa duniani tu, akhera atakuwa katika wenye hasara. Hasara inayokusudiwa hapa ni kwamba maisha yake na uhai wake umekuwa ni wa hasara. Yale malengo aliyotakiwa kuyafanya hapa duniani hakuyatimiza, wala hakupita katika zile kanuni alizozitaka Mola wake muumba wake. Kwa hiyo njia anayopita hiyo ni njia ya upotofu, na kila njia ya upotofu, ndio maana tunasema kullu bid'ati dhalala, kila uzushi. Haina maana uzushi ni katika haya mambo tunayoyasema tu hapa msikitini kwamba labda kaleta dua baada ya swala, la, kutunga njia. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, au katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba fa inna khairal kalami kalamullahi, bora ya maneno ya kuzungumza ni maneno ya Allah. Mkikaa katika vikundi mzungumze juu ya maneno ya Allah, kwamba katika hili jambo tunalotaka kulifanya katuamrisha tulifanye vipi, katika hii safari tunaosafiri tumeamrishwa tusafiri vipi. Mnajadiliana juu ya maneno ya Allah, muongozo wa Allah, kwamba katuamrisha katika jambo hili tunalotaka kulifanya tulifanye vipi. Fa inna khairal kalami kalamullah, bora ya maneno maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu hatamki lolote isipokuwa mbele yake kuna mgojeaji anaandika, na kila unachokitamka lazima utaulizwa siku ya Kiyama. Sasa ili usiulizwe, khairu kalami kalamullah, bora ya maneno ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Zungumza juu ya maneno ya Mwenyezi Mungu, jadiliana juu ya aya. Wa khairal hadi huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na bora ya muongozo ni muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongozo mingine yote iliyokuja, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema liudhhirahu ala dini kullihi, hii dini na huu mwongozo Mtume alikuja nao ili ushinde miongozo yote, miongozo yote ambayo wanadamu wamekaa wanaitengeneza. Wala ukariha alkafiruna, hata kama wenye miongozo yao hiyo watakasirika, ni wa Allah ndio ambao utakuwa juu. Sasa kama hautakuwa juu hapa kwa ajili ya udhalimu wetu tuliokuwa nao, lakini asili yake ni uko juu, ndiye wenye sheria zilizokamilika hazimdhulumu mtu, ndio wenye kanuni ambazo zamfanya mwanadamu aishi vizuri hapa duniani. Miongozo mingine iliyobaki yote yampeleka mwanadamu porini. Tahadharini kushiriki na kushikamana na uongofu usiokuwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio akasema wa khairul hadi huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, muongozo ulio bora ni muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umuri, na uovu wa mambo, mambo yaliyokuwa maovu, muhdathatuha, ni yale mambo sasa mtakayoyaleta ya uzushi katika muongozo wa Mtume, katika sheria ya Allah, mkaleta sheria nyingine na kanuni nyingine, mkazipigania zisimame, kwa sababu kullu bid'ati dhalala, kila muongozo mwingine utakaoletwa ambao watu watashikamana nao ni upotofu. Wa kullu dhalalatin finnari, na kila upotofu humpelekea mtu motoni.
Inna dina inda Allahi alislam, kwa hakika mwongozo dini, njia ya kufuata hapa duniani itakayokubaliwa mbele ya Allah ni Uislamu. Kinyume cha hivyo hakuna. Kwa hiyo tahadharini ndugu zanguni, sisi tuishi katika dunia hii na kila mmoja atakufa, atazikwa peke yake na kuulizwa peke yake. Hakuna mtu ataulizwa na mwingine, kila mtu ataulizwa peke yake. Angalia mwongozo gani unaofuata, sheria gani unaoifuata, mwongozo gani unaotumikia, sheria gani unaitumikia, sheria ya Allah unaitumikia na sheria nyingine, au ni ya Allah peke yake, au unamtumikia Allah subhanahu wa ta'ala katika sheria yake na sheria za wanadamu ambazo zinakhalifu sheria ya Allah. Tafuta hoja ya aina yote utakayoitumia wewe kwa wanadamu, labda utashinda, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kufaulu. Tutahadhari na hili ndugu zanguni, wote tuishi katika dunia hii na ina mambo mengi. Dunia ina mambo mengi, ina upotofu mwingi. Kila mwanadamu ataka kuonekana kwamba yake ni bora, kila mfalme anataka kuonekana kwamba yeye anaongoza vizuri, lakini kuna mfalme mmoja ambaye ni Allah, ndiye anataka sheria yake iwe juu. Sasa angalia wewe unatumikia maisha yako katika sheria ya nani? Kinyume cha hivyo utajuta, hakuna yeyote atakayekutetea. Kuna aya chungu nzima zazungumza juu ya wale waliofuatwa watakapowakataa wale waliowafuata. Zipo aya katika Suratul Baqara, ukisoma sura ya aya ya 166 na 167, pale waliofuata watakapowakataa waliowafuata siku ya Kiyama. Maana hakuna mtu yoyote ambaye atatoa udhuru mbele ya Allah kwamba mimi huyu ndiye nimemfuata. Kwa nini watumwe mitume, waletwe mitume manabii duniani ikiwa kulikuwa kuna tosha wanadamu kwa wanadamu wenyewe waongozane kwamba watungiane sheria? Ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye haki. Hii ndiyo haki ndugu zanguni. Kwa hiyo hizi aya zinaeleza huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kaleta mtume wake kwa mwongozo wa dini alhaqi, na dini iliyokuwa ya kweli, liudhhirahu, ili izishinde, ala dini kullihi, dini zote. Dini inayokusudia hapa ni miongozo wanadamu wanaoitunga. Hakuna dini itokao mbinguni isipokuwa moja, zilizobaki zote za huku duniani ndio Allah anazozungumza. Wenye kukaa wakatunga kwamba hapa tunapita hivi na hivi na hivi, na wakawaelekeza wanadamu, inaitwa dini. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hatukubali dini yote mbele yake isipokuwa al-Islam. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Hibati fillahi usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Ndugu zanguni, katika Qur'ani kuna aya tatu zimeongozana katika Suratul Maida ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza juu ya wanadamu ambao wanayaendesha mambo yao ya aina mbalimbali ya kiitikadi na kivitendo na kimaneno, wanayaendesha kinyume cha hukumu na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Ameeleza aya tatu mfululizo kueleza hali ya wanadamu ilivyo. Sasa aya hizi lazima tuzisikilize na tuziangalie makusudio yake na hali zetu tulizokuwa nazo. Aya ya kwanza ni ndefu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun, na yoyote atakayeendesha mambo yake kinyume na aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, basi hawa ndio makafiri. Pengine mtu anaweza kufikiria kwamba ni mahakimu tu huko mahakamani. La, sio hivyo. Sio mahakimu tu huko mahakamani, hata mtu binafsi mwenyewe nyumbani kwake anaweza kuhukumu mambo akawa kafiri, akawa fasiki, akawa dhalim. Itategemea na msimamo aliokuwa nao katika jambo hilo. Kwa hiyo waman lam yahkum bima anzala Allah, yoyote atakaye ya hukumu kuyapeleka mambo yake kinyume Cha alivyohukumu Mwenyezi Mungu, faulaika humul kafirun, hao ndio makafiri. Alhukmu bighairi ma anzala Allahu, kuhukumu mambo na kuendesha mambo yako kinyume cha vile alivyoteremsha Mwenyezi Mungu, alivyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, min amali ahli al-kufri, ni katika mambo matendo ya watu makafiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuendesha mambo yako ya binafsi na ya jumuiya, ikawa mambo yako nyumbani kwako wewe kama msimamizi wa nyumba unayapeleka si kwa maelekezo ya kitabu cha Allah na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unayapeleka tu kwa unavyojua wewe, iwe ni nyumbani kwako au unayapeleka mambo ni kiongozi wa kikundi fulani, unayapeleka kinyume cha alivyohukumu Mwenyezi Mungu alivyoeleza, ukawa unahukumu wewe unapeleka ima kwa kanuni iliyotungwa ukaisimamia, au wewe mwenyewe ndio umetunga ukapeleka hivyo. Akasema faulaika humul kafirun. Kivipi ndugu zanguni? Mwenye kuhukumu kinyume cha alivyoteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala, min amali ahli kufri, katika matendo ya watu makafiri. Falladhina yubadiluna hukma Allah, wale wenye kuzibadili, badala ya kuhukumu katika hali fulani akabadilisha akaweka hali nyingine katika jambo lolote, si mambo ya dola tu, mambo yoyote kuanzia chini mpaka juu, halafu ikawa umeyapeleka kinyume cha alivyoteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala, fayaktumunahu, ima kwa kuficha hukumu ya Mwenyezi Mungu unaijua ukaificha hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ukaibadilisha. Wayajhadunahu, na wakaipinga kwa kupinga kwamba hii hukumu hii haifai, inaofaa ni hii. Unaona, wayahkumuna bighairihi, na wakahukumu kinyume chake, mu'taqidina hillihi, kwa kuitakidi uhalali wake kwamba hii ndio inafaa. Kwa sababu wenye kuhukumu, mtu anaweza kuhukumu na kinyume cha sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuitakidi kwamba hii ya mtume kwa sasa haifai na hii ya Mwenyezi Mungu kwa sasa haifai, imepitwa na wakati, inafaa tuhukumu na sheria hizi zilizotungwa. Ikawa wewe uko nyumbani kwako ukaitakidi hivyo, au unazisimamia, pengine ni kiongozi wa nchi wa sehemu, ukawa unazisimamia hizo hukumu, lakini itikadi yako moyoni kwamba hizi za Mwenyezi Mungu zimepitwa na wakati, hazifai. Hizi za Mwenyezi Mungu za mtume hizi za dhulumu watu, hizi za Mwenyezi Mungu hizi hazina nafasi katika zama zetu hizi. Wewe ni kafiri ukiitakidi hivyo, wewe ni kafiri moja kwa moja. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta aya za aina tatu: waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafiruna. Ikiwa utaitakidi unapinga kabisa za Mwenyezi Mungu zisifanye kazi, na unaitakidi kwamba hizi za sasa ndio zenye kustahiki na ndio nzuri zaidi kuliko hizo zimepitwa na wakati, za dhulumu watu, za nyima haki za watu, ni kwamba huyu mtu ni kafiri moja kwa moja. Unaona? Wayujawizuhu, na akajizijuzisha, faulaika humul kafirun, hawa ni makafiri. Hilo ni kundi la kwanza. Yani mtu akawa amezisoma sheria za Mwenyezi Mungu anazijua, akawa amesoma sheria za kanuni za wanadamu walizotunga anazijua, halafu akachagua kwamba hizi ndio nzuri, na akaitakidi kabisa katika moyo wake kwamba hizi ndio nzuri na hizi zimepitwa na wakati, huyo ni kafiri moja kwa moja. Huyo ni kafiri moja kwa moja. Mtu wa kwanza huyo. Mtu wa pili, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul dhalimun, yule ambaye hatahukumu kama alivyoteremsha Allah, hao ni madhalimu. Hao ndio madhalimu, wamedhulumu nafsi zao. Fil qisasi, yani kuna visasi, mtu amemuua mwingine, unaona au amemkata mwingine, au amemtukana mwingine, au amempiga mwingine, badala ya kuhukumu kama alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kisasi kwamba anayeua auawe. Kwa mfano kama alivyosema al-ainu bil-aini, as-sinnu bis-sinni, Jicho kwa jicho, akimng'oa mwenzake jicho na yeye ang'olewe jicho, akimkata kidole na yeye akatwe kidole. Hiyo ni katika alqisas, katika visasi. Ikawa amepeleka kinyume chake, akahukumu kinyume chake, faulaika humu almutajawizuna hududullahi, almutajawizuna hududillahi, ni wenye kupindukia mipaka ya Mwenyezi Mungu. Yatajawazuna hududallah, hawa wamepindukia mipaka ya Mwenyezi Mungu, hao ni madhalimu, wamedhulumu nafsi zao. Haina maana kwamba wanasalama hawa. Hawa wanafanya hivyo, lakini wanaitakidi kwamba hukumu za Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko hii. Ingawa wanafanya hivyo, wanakwenda kinyume cha hukumu ya Mwenyezi Mungu, lakini wanaitakidi katika moyo wao kwamba hii, ingawa mimi nafanya, ingawa nasimamia sheria hii, ingawa nasimamia sijui chama hiki, ingawa nasimamia hukumu hii, lakini mimi ninaamini moyoni kwamba hapa ni maslahi tu, ni duniani tu hapa, nimelazimika kufanya kazi hii kulingana na hali yangu nilionao, ninapata maslahi fulani. Lakini moyo wake, itikadi yake ni nzuri kwamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko hukumu hizi, na inastahiki kusimama hapa, ila hapa nafanya tu. Huyu hawi kafiri, anakuwa ni dhalim, amedhulumu nafsi yake, ameinyima haki yake nafsi. Itategemea sasa na hilo jambo. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika aya nyingi, wa malidhalimina min ansar, madhalimu hawatakuwa na mtu mwenye kuwanusuru, kuwaokoa. Kwa hiyo mtu asije akaona kudhulumu nafsi ni jambo jepesi. Umedhulumu nafsi, mwenye kudhulumu nafsi ataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio kafiri. Hilo kundi la pili. Kundi la tatu, waman lam yahkum bima anzala Allah, na yoyote atakayehukumu kinyume cha alivyoteremsha Allah, faulaika humul fasiqun, hao ndio mafasik. Mafasiki maana yake ay faulaika humu almuharibuna an amrillah, ni kwamba ni wenye kupiga vita hukumu za Allah. Fasiki ni yule anayezipiga vita hukumu za Allah, lakini anafanya nini? Anaitakidi kwamba ni sawa, ila anazipiga vita kutokana na maslahi fulani. Yule anahukumu tu, lakini hazipigi vita. Yule wa pili anahukumu na anaamini kwamba hapa ingefai hukumu ya Allah, lakini mimi nina shida, natafuta kazi na maslahi fulani hapa, wacha nifanye, nikae tu hapa kwa maslahi fulani. Huyu tumesema ni dhalim. Ama huyu anayehukumu na kuzipiga vita, lakini anaitakidi kwamba hizi ni sahihi, lakini anazipiga vita zisisimame pale, anaitakidi kwamba ni sahihi, ni kwamba huyo ndio fasik. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu mafasik katika sifa mbaya. Ay faulaika humul haribuna an amri llahi faulaika humu alasun lahu, ni wenye kumwasi Allah, watu kama hao. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi leo nimekusudia kuzungumza mambo haya kulingana na hali tuliyokuwa nayo, hali tuliyokuwa nayo sisi Waislamu. Unakuta mtu yuko katika chama fulani anasimamia sehemu fulani, huyu yuko katika kundi fulani anasimamia sehemu fulani, huyu yuko katika jumuiya fulani anasimamia sehemu fulani, na sehemu zote hizo hazihukumiwi na sheria za Allah. Sasa ajue atakuwa katika kundi fulani kulingana na itikadi yake na msimamo wake katika sehemu hiyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kateremsha kitabu chake na anataka wanadamu wafuate kitabu hicho. Tangu mwanzo kateremsha Taurati, kateremsha Injili, bali kateremsha suhufu Ibrahim, bali alipomuumba mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu alimteremshia sheria, akawa Adamu anahukumu kwa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu, haina maana kwamba Adamu hayamhusu haya. Utaweza kuuliza kwamba alikuwa na kitabu gani? Aliteremshiwa wahi, aliteremshiwa sheria na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ndio nabii wa watoto wake, akawa amehukumu katika zama zake, aliishi miaka 1000, akawa anahukumu watoto wake wanafuata sheria za Allah vizuri, wale waliokosea akawanyoosha mpaka akafa, wakafuata manabii waliokuja baada yake, wakaenda mpaka watu wakaanza kubadilisha sheria za Allah. Walipozibadilisha Kuanza kuchanganya changanya na mambo mengine, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akamleta Mtume Nuhu. Akamleta Mtume Nuhu. Wakati watu walipoanza kuwaabudu watu wema, kuona kwamba hawa ni watu watukufu baada ya Nabii Adam kwa miaka mingi, waliokuja nyuma wakaanza kuwatukuza wale waliokuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, wakawasifu na kuona ni watu bora, wakaona wakimuomba Mwenyezi Mungu wamuombe kwa kupitia heshima za wale. Mwisho mpaka wakaweka masanamu, ikawa wanasimama mbele ya masanamu yao. Ndio akatuma Nabii Nuhu ili kuja kuondosha hali hiyo. Ikaenda hivyo hivyo silsila ya mitume mpaka ikafika katika mtume wa mwisho. Kila pahali, kila wakati ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona watu wameanza kuchanganya, huleta mtume akawanyoosha watu. Lakini katika zama hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamua kuleta mtume huyu awe wa mwisho na kitabu kiwe cha mwisho. Hakuna mtume mwingine atakayekuja wala kitabu kingine, kitabaki hivyo hivyo. Na kazi hii sasa ya kunyooshana imeachiwa sisi wenyewe kwa wenyewe kwa kutumia kitabu kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema la yatihi al-batilu min baini yadayhi wala min khalfihi, hakuna yoyote atakayekibatilisha, kukipotosha, kwamba akae chini ajaribu kupotosha Qur'ani katika aya, kwamba badala ya kusema aya hii imesema hivi, basi akaleta hukumu nyingine kwa kuibadilisha au kwa kuitoa kuweka nyingine au kupindisha mafundisho yake, ila atajulikana mara moja. Ndio maana leo unaona tuna mashia, tuna watu wa bid'a tunawaita, tuna makadiani, tuna watu wa aina mbalimbali. Wote Qur'ani inahukumu kwamba hawa wako kinyume, haipotei wala haipotezwi mpaka siku ya Kiyama. Na wenye kuisimamia ni sisi kwa sisi wanadamu, tunaamrishana mema na kukatazana maovu. Sasa inabidi tunukuu hizi aya za Qur'ani tuzieleze kwa watu walioghafilika, zitusaidie sisi na wengine kwamba jamani, inna dina inda Allahi alislam. Mtu asije akasoma akaona ni kule kuswali tu kwamba dini inaishia katika uswali. Ni maisha yako yote yatakiwa uyaelekeze, uyahukumu kwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia wewe mwenyewe, familia yako, mpaka walio juu yako, chini yako, mpaka mambo yako yote ya shughuli zako zote za maisha. Tutakuja ulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu namna alivyomaliza umri wake hapa duniani. Kila mtu ataulizwa juu ya kitabu hiki, kila mtu ataulizwa juu ya mtume, kila mtu ataulizwa juu ya maisha yake, ameyapitisha katika mambo gani. Na tukumbuke kwamba haya si mambo ya kubahatisha, bali kila mmoja ana walinzi na wenye kumdhibiti ambao wanachunga mambo yake na kuyarekodi. Hakuna namna ya kukwepa. Itakayokusaidia ni kujisalimisha mbele ya Allah. Hali tulionayo ni hali ya hatari. Umri ni mfupi, vurugu nyingi imejaa duniani. Mtu atakayeshikamana kikweli kweli na hiki kitabu ajiandae na vurugu na mitihani itakayompata, kwa sababu walimwengu wengi wako kinyume na mafundisho ya kitabu hiki. Wengi wako kinyume na kitabu hiki. Sasa wewe utakayeshikamana utadharaulika, utaonekana huna maana, huna lolote, ni mtu duni, ni mtu ambaye uko nyuma, sifa zote utapewa, lakini ni muda mfupi, subiri, yataisha. Maisha haya ni mafupi ndugu zanguni, lakini maisha ya akhera, maisha ya milele. Ikiwa utakosea hapa, basi ukitoka hapa ukienda kule, hakuna namna ya kurekebisha. Ndugu zanguni, tutosheke na haya. Hizi aya nimezizungumza haraka haraka kulingana na muda wetu wa mimbari, si muda mrefu sana, lakini tujue Qur'ani inasema hivyo, Qur'ani inaeleza hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anachunga akida zetu na matendo yetu. Unaelekeza wapi? Na matendo unayoyafanya unaitakidi nini katika moyo wako? Kama unaitakidi kwamba hiki kitendo unachokifanya ni kinyume cha sheria za Mwenyezi Mungu na sheria hii inayotumia ndio bora zaidi, basi ujue uko katika kundi la ukafiri. Na ukifanya kwa maslahi tu kwamba hapa ninafanya, ninajua kwamba ni kinyume lakini nina maslahi fulani, ujue wewe uko katika madhalimu. Na ikiwa unapinga, unafanya hali ya kuwa unajua kuna maslahi na unapinga kabisa ile Allah na unaitakidi kwamba ni ya Allah ni bora, lakini unapinga, wewe ni fasik, Na wote hawa hukumu yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni hukumu mbaya mno. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا.